Naam, ikiwa leo ni tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka 2023, karibu sana mtazamaji wa ZTV katika mwendelezo wa uchambuzi wa mechi za klabu bingwa hapa barani Afrika. Leo kubwa zaidi tunaangazia uchambuzi wa Simba dhidi ya HOROYA, mchezo ambao utapigwa siku ya leo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na katika kuangazia haya nitakuwa na mchambuzi wako Emmanuel Yuda, lakini pia jina langu naitwa Andrew Nehemia, nambari 0 mgongoni. Karibu sana katika kuangazia haya. Ima, mambo vipi?
E bwana, safi kwema.
Kwema kabisa. Bwana HOROYA kaja ugenini, anahitaji alama tatu nzuri, au mbaya zaidi anakuja katika uwanja wa Benjamin William Mkapa ambapo klabu ya Simba imeandika historia kubwa sana katika michuano hii. Je, mchezo wa leo ambao tunategemea utakuwa ni wa namna gani?
Mchezo wa leo utakuwa ni mchezo mgumu kwa timu zote mbili, kwa sababu kila timu inahitaji matokeo ya ushindi ili iweze kwenda hatua inayofuata, yani hatua ya robo fainali. Simba anahitaji kufikisha alama 9 na HOROYA akishinda anahitaji kufikisha alama 7 ili aweze kushinda, kupata nguvu ya kushinda mchezo unaofuata dhidi ya Vipers. Na Simba akipoteza mchezo wa leo, ina maana kwake itakuwa ni vigumu, kwa sababu mchezo wake wa mwisho anaenda kucheza na Raja Casablanca ambaye katika uwanja wa Benjamin Mkapa aliweza kuwafunga wa Simba bao 3-0. Kwa hiyo mchezo huu Simba inatakiwa watoe jasho, iwe isiwe, waweze kupata alama 3 katika uwanja wa Benjamin Mkapa ili waweze kufuzu moja kwa moja kuelekea robo fainali.
Ukitazama michezo ambayo imepigwa hapo nyuma, Simba imekuwa ikitengeneza nafasi nyingi sana, lakini nafasi hizo zimeonekana kuwa ni hafifu. Je, kama mchambuzi ungependa mshambuliaji gani aweze kuanza katika nafasi ya mbele ili kuweza kuleta matokeo ambayo ni ya haraka sana katika mchezo wa leo?
Kwanza kitu ambacho Simba wanatakiwa kufanya ni kuonesha ile hali ya kwamba wanaitaka robo fainali, wacheze kitimu. Mimi nadhani washambuliaji wote wa Simba wako vizuri, lakini kinachohitajika wawe na ile spirit ili waweze kuwini timu na kupata matokeo ambayo yatawavusha kuelekea robo fainali. HOROYA wanaokuja hapa wako vizuri, ukiangalia winga zao za pembeni, tunamzungumzia Traore, ni wachezaji ambao wana kasi zaidi. Kwa hiyo lazima Simba waweze kuji defense vizuri ili waweze nao kupata matokeo. HOROYA sio timu mbaya. Mechi ya kwanza Simba amepoteza katika uwanja wa HOROYA kwa bao 1-0. Kwa hiyo HOROYA anakuja hapa akiwa naye anatambua kabisa kwamba Simba watahitaji ushindi kutokana na mchezo wa kwanza waliweza kupoteza kule katika uwanja wa Guinea. Kwa hiyo mchezo huu Simba kama Simba inabidi waoneshe hali ya kupambana ili waweze kwenda katika hatua inayofuata. 2019 Simba walifanya hivyo kwa AS Vita, walishinda 2-1. Tunaona goli la jioni kabisa Clatous Chota Chama anawapeleka Simba hatua inayofuata. Lakini pia 2021 wanashinda goli 4-1 dhidi ya Vita hiyo hiyo, wanaenda robo finali. Kwa hiyo Simba kwa siku ya leo lazima wafanye kitu cha ziada ili waweze kusonga mbele na wayafike robo finali.
Tuangazie kwa mshambuliaji Jean Baleke. Je, unaona atakapopata nafasi ya kwanza atafanya kitu gani, mabadiliko gani ambayo ataonyesha katika nafasi ya mbele?
Jean Baleke ni mchezaji mzuri. Tangu anachezea TP Mazembe alikuwa anaonesha kwamba ni mshambuliaji ambaye hategemei kulishwa mipira, anatafuta, anaenda anafunga. Vivyo hivyo amekuja Tanzania kuitumikia Simba Sports Club. Kwa hiyo nadhani atakapofuata yale matakwa ya timu kwa ujumla, yani kucheza kitimu na mbinu ambazo atakuwa wamepewa na mwalimu, zinaweza zikawasaidia kwa ujumla timu ya Simba kuweza kupata matokeo katika siku ya leo. Lakini Jean Baleke, Moses Phiri, John Raphael Bocco, kariba yao zinaendana. Kwa hiyo kinachotakiwa tu kufuata yale matakwa ya mwalimu ili waweze kuisaidia timu waweze kwenda hatua inayofuata ya robo finali.
Ukiangalia mwaka 2019, 2021 na mwaka 2022 Simba ilionyesha kuwa na kiwango kizuri katika mashindano haya na Chama akiwa anafanya mambo mazuri. Je, nafasi ya Chama napo katika mchezo wa leo ni ipi kama mchambuzi?
Clatous Chota Chama kwanza anatambua ukubwa wake katika klabu ya Simba.
Tunavyomzungumzia toka 2019 anapoiwezesha Simba kwenda hatua inayofuata, kuivusha katika hatua ya makundi kwenda hatua inayofuata. Chama alifanya msaada vile vile. Tunaangalia mwaka 2021 alifanya ukubwa wake, lakini tunaangalia hata katika ligi kuu ya Tanzania bara ndiye kiungo ama mchezaji ambaye anapika magoli mengi katika klabu ya Simba. Kwa hiyo ni mchezaji tegemezi ambaye hata siku ya kesho, licha ya wanasimba kuangalia timu yao kwa ukubwa, lakini macho mengi yanamtazama Clatous Chota Chama kwamba atakuwa na impact gani katika mchezo wa kesho ili Simba iweze kwenda hatua inayofuata.
Mchezo uliopita wa kwanza kabisa Simba aliweza kupoteza. Je, unaonaje kwa nafasi ya leo Simba wanaweza kufanya mabadiliko ili kuonyesha ushindi mkubwa katika mechi ya leo?
Kwanza kabisa cha kutambua ni kwamba HOROYA ni timu kubwa na Simba ni timu kubwa. Kwa hiyo advantage ya kuwepo nyumbani ndiyo itakayowasaidia timu ya Simba kuweza kupata ushindi, na hiyo tu haitoshi, inatakiwa kuonesha jitihada na hali ya kuitaka hatua inayofuata kwa nguvu, maarifa na mbinu ambazo watapewa na mwalimu ili waweze kufuzu katika robo fainali.
Kila siku wanasema kwamba mashabiki ni watu ambao wanaleta nguvu katika mchezo wowote. Je, nafasi ipi ya mashabiki siku ya leo katika mchezo wa Simba dhidi ya HOROYA?
Kama kawaida wanavyosema, shabiki ni mchezaji wa 12. Kwa hiyo mashabiki wanachotarajia wachezaji wa Simba kwa ujumla ni kwamba watajitokeza kwa wingi, watafanya amsha, wataleta shamla shamla ili zichagize wao wanapofanya vizuri, wanapopata goli waendelee kupata nguvu ya kupambana ili waweze kuididimiza zaidi HOROYA ambayo itakuwa na mashabiki wachache zaidi katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ungepata nafasi ya kuongea na wachezaji wa Simba Sports Club kwa kila moja moja, je, ni maneno gani ambayo ungependa kuambia kuelekea mchezo wa leo?
Ningetamani kuwaona wakifanya kile ambacho Simba ilifanya 2019, 2021 kuivusha Simba kwenda hatua inayofuata.
Sawa, ungepata pia nafasi ya kuongea na kocha mkuu wa Simba Sports Club, wewe ungemshauri afanye kitu gani, kwa afanye marekebisho yapi katika mchezo wa leo?
Robertinho awaeleze wachezaji wake kwamba tunachohitaji ni magoli, hatuhitaji mbwembwe pale katika boksi la wapinzani, kwa sababu tumeona Simba katika mechi mbili, nikiangalia tathmini ya mechi ya Vipers nyumbani na ugenini, wamekosa magoli mengi sana. Hata ile mechi ya kwanza dhidi ya HOROYA kule Guinea walikosa magoli mengi sana kutokana na zile pasi za ndani ya boksi ambazo hazikuzaa matunda kwa muda. Kwa hiyo wachezaji wawe na maamuzi ya haraka ili kuweza kupata mabao ambayo yataisaidia timu iweze kufuzu katika hatua ya robo fainali.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa ZTV, ni hayo tu katika uchambuzi wa mechi ya Simba dhidi ya HOROYA. Tuwatakie kila la heri klabu ya Simba, lakini pia Watanzania wote kwenda kuishabikia timu ya Simba Sports Club. Tukutane kesho katika uchambuzi wa mechi zingine za klabu bingwa hapa Afrika. Na nyuma kamera ikuwepo Samson Swebe.